Ofisi binafsi ya Rais Mstaafu wa awamu ya nne, Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete imethibitisha kutokea kwa kifo cha katibu wa Rais Adam Isara kilichotokea jana jijini Dar es Salaam. Adam Isara alifariki akiwa katika hospitali ya Dr. Mvungi jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu, ambapo taratibu za mazishi na maziko zitatolewa hivi punde. Na nukuu, wakati wa uhai wake ndugu Adam Isara alikuwa mtu mwaminifu, mwadilifu, mchapakazi hodari na nguzo muhimu ya ofisi binafsi ya Rais Mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kabla ya kujiunga na ofisi binafsi ya Rais Mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Adam Isara alikuwa akifanya kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa akiwa afisa dawati katika idara ya Asia na Australia na baada yake kuwa katibu wa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2017. Ofisi binafsi ya Rais Mstaafu na Rais Mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na familia yake wanaungana na mjane wa marehemu Bi Happy Godfrey, familia ya marehemu ya Adam Isara katika kipindi hiki cha simanzi na maombolezo. Mwenyezi Mungu apumzishe roho ya marehemu mara pema peponi, amin. Imetolewa na ofisi binafsi ya Rais Mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi naitwa Sigifili Kiawike.